Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo nataka niwape ajabu ya adhana na siri ya namba 8 ndani ya Qur'ani. Maajabu ya adhana na siri ya namba 8 ndani ya Qur'ani. Hapa nitoe nambari yangu ya simu, na baadhi ya watu huitafuta namba sana na kunitumia message mbalimbali kwa njia ya DM kutaka namba. Namba yangu ni 0793 052 052, 0793 052 052. Ndugu yangu, leo tutakwenda kuangalia maajabu ya adhana na namba 8. Adhana ina maneno 50, ina maneno 50. Katika adhana neno ambalo limejirudia mara nyingi ni neno Allah. Limejirudia mara ngapi? 11 katika adhana. Adhana tumesema ina maneno mangapi? 50 ndani ya adhana. Lakini adhana yenyewe ukihesabu jinsi muadhini anavyoadhini unapata anarudia ile adhana mara 12. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Unapata mara ngapi? Mara 12. Hii mara 12 tafsiri yake kwamba ni hesabu katika ile miezi 12, bi maana mwaka mzima. Na ukiangalia katika adhana, neno la mwisho linalomalizia adhana inamalizika na la ilaha illa Allah. Ukihesabu zile herufi zake zipo 12, kuonyesha wazi kwamba Islam adhana imetawala au imetamala katika hesabu ya mwaka mzima. Adhana maneno yaliyotengeneza neno, maneno yaliyotengeneza ile adhana ni zile herufi zilizotengeneza katika maneno yale ya adhana ni alifu, lam, mim, alifu, lam, he, be, re, sin, dali, lam, lam, alifu, mim, he, shini, nuni, wau, ye, aini, swadi, fe. Ukihesabu hizi herufi ambazo zimeunda neno adhana ni herufi 17, ni herufi 17. Muislamu anaposwali swala tano kwa siku anapata rakaa 17. Sura iliyozungumzia habari ya swala, Surati Al-Isra iliyozungumzia habari ya swala ambayo Mtume ndio alipokwenda kuchukua swala tano, imezungumziwa katika Surati Isra. Surati Isra ni sura ya 17. Idadi ya rakaa za swala tano, Muislamu anaposwali swala tano anapata rakaa ngapi? 17. Kuna maajabu yake ya Sheikh. Ni vitu vya kukaa mtu kuvitafakari sana, kuviangalia. Kuna 17, kuna 17. Maneno alotengeneza, maneno yenyewe ya adhana yote yako maneno 50. Maneno 50 Mtume alipokwenda kupewa swala tano kule aliambiwa anapewa swala ngapi? 50. Lakini baadaye zikapunguzwa zikabakia tano. Lakini zile tano Muislamu akiswali anakuwa ni sawa sawa kaswali ngapi? 50. Haya ni maajabu yaliyomo katika adhana. Sasa basi Muislamu, adhana inapoadhiniwa, ikimalizika adhana kuna ile dua baada ya adhana. Ikimalizika dua baada ya adhana, basi jitahidi sana Muislamu kufanya dua. Yaani ukishaimaliza tayari ile, basi hata kwa lugha ya Kiswahili unaweza ukamwambia Mungu na kadha na kadha na kadha. Kuna siri kubwa sana katika adhana. Yaani ikimalizika tu ile adhana unasoma ile dua baada ya adhana. Ikimalizika dua baada ya adhana, mwambie Mungu shida zako baada ya adhana, ya Rabbi na kadha na kadha. Katika miongoni mwa maeneo ambayo dua inakubalika moja kwa moja ni pale muadhini anapoadhini pale. Usifanyie maskhara adhana. Hii ni siri kubwa nakupa, na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi taala. Hii ni siri ya kwanza ambayo leo nimekusudia nikupe na nikuletee. Jambo la pili katika namba 8, pepo. Neno Firdausi limezungumziwa ndani ya Qur'an katika aya mbili tu, aya mbili tu. Ya mwanzo inasema innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannat firdausi nuzula. Ya pili inasema alladhina yarithuna firdausi hum fiha khalidun. Ukiyahesabu haya maneno yote katika hizi aya mbili unapata maneno 16. Na hii neno Firdausi limejirudia katika aya ngapi?
Aya mbili, kuna huku na huku, maana katika aya mbili. Maana yake hapa nini? Maana yake hapa unapiga hesabu 8 mara ngapi? 8 mara 2 unapata hesabu yake ni 16. 8 mara 2 hesabu yake ni 16. Hesabu yake ni 16. Twende kwa kuhesabia maneno na wewe uyahesabu, na wewe kaitafute hii aya ipo katika sura Al-Kahf na pili ipo katika sura Al-Mu'minun. Tunaanza na ya mwanzo hii. Inna namba 1, alladhina namba 2, amanu namba 3, waamilu namba 4, salihati namba 5, kanati namba 6, lahum namba 7, jannatu namba 8, firdausi namba 9, nuzula namba 10. Kwenye ya pili alladhina namba 11, yarithuna namba 12, firdausi namba 15, hum namba 14, fiha namba 15, khaliduna namba 16. Maneno haya namba ngapi haya? 16 katika ya mbili. Na hili ni firdausi imejirudia mara ngapi? Mara mbili. Ina maana 8 mara 2 inakuwa 16. Hii maana yake nini? Mungu hapa anatuonyesha wazi kwamba pepo yake ameipamba kwa milango minane. Tazama hata hili neno lenyewe lilotaja pepo ni neno la 8. Ukihesabu inna neno la kwanza, alladhina neno la pili, amanu neno la tatu, waamilu neno la nne, salihati neno la tano, kanati neno la sita, lahum neno la saba, jannatu neno la nane. Hii ni aya ipo ndani ya surati Al-Kahfi, aya nambari 107. Nenda kahesabu haya maneno mpaka neno jannati unakuta neno la 8. Na hizi aya mbili zote ukihesabu maneno yake unapata mangapi? 16. Na hili neno Firdausi limejirudia mara mbili. Kwa hiyo 8 mara 2 ni 16. Yaonyesha wazi Mwenyezi Mungu ameipamba pepo yake kwa milango minane. Haya ni baadhi ya maajabu yanapatikana katika namba na ndani ya Qur'ani biidhnillahi taala. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atakaelewa, atakayeshika, basi akashika na akaenda kufanya kazi, akaenda kufanya utafiti kuangalia, atakwenda kugundua haya mambo ambayo kwamba tunayaeleza hapa katika darasa zetu hizi. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya asrari ambazo zimo ndani ya Qur'ani, zichukue na nenda kazifanye kazi biidhnillahi taala. Hii ni aya ya 107 katika sura Al-Kahfi, na nyingine hii ni katika sura Al-Mu'minun ambayo inaanza alladhina yarithuna firdausi hum fiha khalidun. Inshallah nilipanga leo nikuletee siri ya adhana na siri ya namba 8 katika Qur'ani. Kwa leo tutaishia hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.